Kamata mwizi.
Operation Arrest the Thief.
Wako watu maisha yako unayoishi sio yako.
There are people your life. The life you are living is not yours.
Kuna mtu amechukua maisha yako.
There's somebody who have taken your life.
Kuna mtu amechukua nyota yako.
There's somebody who have taken your star.
Kuna mtu amechukua nyumba yako.
There's somebody who have taken your house.
Kuna mtu amenyang'anya kiroho bila wewe kujua.
There's somebody who have taken it in spirit without you knowing.
Maana wamekuja makamanda wa kiroho.
For the commanders spiritually have come.
Amekuja askari wa kiroho.
The police in spirit have come.
Amekuja kamanda wa kiroho.
A commander in spirit have come.
Na jeshi la Mungu limesambaa.
And the host of God is everywhere.
Operation washa taa katika mkoa wa Mwanza.
Operation Switch on the Light in Mwanza region. We are switching on the light.
Tunawasha taa, tunakamata mwizi.
We are switching on the light and we arrest the thief.
Tunawasha taa, tunakamata mwizi.
We switch on the light and we arrest the thief.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu ameteseka na tumbo kwa miaka 9.
Ameteseka na nini?
Na maumivu ya tumbo kwa miaka 9.
Kwa miaka 9.
Ndiyo mtume.
Ndiyo.
Lakini mara baada ya kuachilia upako hapo, mama ametapika jiwe na maumivu yametoweka.
Ametapika jiwe na maumivu yametoweka.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 3 alikuwa anatembelea haya magongo mtume.
Njoo hapa mbele. Nini kimetokea?
Miaka 3 alikuwa anatembelea haya magongo mtume.
Ndiyo.
Sasa hivi baada ya maombi baba amechukua hatua, anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa mbele.
Nini kimetokea?
Kijana kwa muda wa mwaka mzima mkono wake ulikuwa umekunja hivi.
Mkono ulikunja.
Ndio mtume, hapa mbele kwenye kamera.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Alikuwa amekunjwaje?
Mkono umekunja hivi.
Hivi.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi mkono umenyooka.
Mkono umenyoka.
Ndio apostle.
Inua mkono wako tuone. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Kwa jina la Yesu Kristo, kwa upako naweka mafuta ya wakfu kuwasha taa katika mji huu na kukamatwa kwa kila waizi, majambazi, uharibifu, waizi wa kiroho, waizi wa watoto, waizi wa kiroho, majambazi wa kiroho na kila wachawi, kila mahali walipoiba wakamatwe na kurudishwa mara saba.
I consecrate this oil to switch on the light and arrest every thief, robber, destruction, all spiritual theft, all spiritual theft, all robbery, all spirit, and every wizard, wherever they stole, may they be arrested and return their life.
Na achilia upako kwenye ardhi hii.
I release the anointing in this land.
Ninawasha taa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
I'm switching on the light. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Itika amen.
Say amen.
Ninawasha taa.
I am switching on the light.
Moja, ninawasha taa.
1. I'm switching on the light.
Mbili, ninawasha taa kila mkoa wa Mwanza.
2. I'm switching on the light in Mwanza.
Tatu, ninawasha taa na kila jambazi na mwizi akamatwe.
3. I'm switching on the light every robber and the thief may they be arrested.
Nne, ninawasha taa kila mahali.
I will switch on the light everywhere.
Tano, ninawasha taa kwenye ziwa na kila mahali kwenye maji.
5. I switch on the light in the lake and everywhere there is water.
Nne, sita, nawasha taa kwenye kila nyumba, kwenye anga na ardhi.
I switch on the light in every house and every sky.
Saba.
7.
Kwa Yesu yote yanawezekana.